Mpendwa mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Natumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yetu tunayoifanya ya online. This is the Family of Praying Women, huduma ya familia ya wanawake waombaji. Kabla sijaendelea na kipindi chetu ambacho leo nimekuandalia, mpendwa mtazamaji, katika channel yetu ya Family of Praying Women, ilitupa neema ya kuwa na kitabu ambacho kinatambulishwa kama Tambua Nafasi Ulionayo. Na katika kitabu hiki kuna baadhi ya vitu ambavyo utajifunza, ikiwa ni pamoja na nafasi ya mwanamke katika Biblia, lakini roho ya ubaba ndani ya mwanaume, pamoja na maisha ya kijana. Na leo katika somo letu, mpendwa mtazamaji, ningetamani kufundisha moja ya topic ambayo imezungumzwa kwenye kitabu hiki ambayo inaitwa roho ya ubaba ndani ya mwanaume. Kwa hiyo nakukaribisha sasa tuanze pamoja kwa maombi na mafundisho ya siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, ninakusihi ukabariki kila ananitazama wakati huu, ukabariki huduma hii ya wanawake waombaji, ukabariki kila mmoja ambaye anaenda kuvuka kwa mafundisho haya. Tunakusihi Ebeneza, uanze nasi na umalize nasi sawasawa na kusudi lako. Usikie kuomba kwetu, Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Nakukaribisha sasa tutafakari pamoja tukiwa na kichwa ambacho kinasema roho ya ubaba ndani ya mwanamume. Katika dunia tulionayo sasa na katika mazingira mengi ambayo tunaishi, tumesikia watu wengi wakizungumza habari za ushoga. Ninaamini umeweza kuona namna gani ambavyo imekuwa ni campaign, imekuwa ni agenda ya dunia juu ya habari za ushoga na habari za usagaji na habari nyingine ambazo si nzuri sasa zinaweza kutambaa katika mitandao ya kijamii na kila mahali watu wanazungumzia hizo habari. Lakini somo hili linahitaji kukuimarisha wewe unayenisikiliza zaidi, wewe mama unayelea watoto wa kiume, lakini pia wewe kijana ambaye kesho na kesho kutwa unaenda kuwa baba na familia, lakini pia wewe baba ambaye tayari upo katika familia, uelewe kwa undani kusudi la Mungu kukufanya wewe mwanamume ni lipi? Kusudi la Mungu ambaye aliachilia ndani yako ni lipi? Ili tunapoenda kuzungumzia habari ya roho ya ubaba ndani yako au ndani ya mtoto wa kiume, uweze kuelewa kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako, na hivyo kuelewa kwamba kampeni ya ushoga, kampeni za usagaji, kampeni za hivi vitu vingine zinaelekeza dunia kupiga ile roho ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanaume, ile roho ya ubaba. Kwa nini? Kwa sababu kama mwanaume mmoja anaweza kubadilishwa kuwa mwanamke, maana yake ile spirit of fatherhood ndani yake inapigwa. Kama mwanamke mmoja anaweza kujiita mwanaume naye akaoa mtoto wa kike mwingine, maana yake ile roho ya spirit ya ubaba inaondolewa kwa mwanaume, inataka iingizwe kwa mtoto wa kike, jambo ambalo sio sahihi kwa misingi ya neno la Mungu. Na hapa ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, tutasoma pamoja sura ile ya kwanza na mstari ule wa 27. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 27, Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tunapozungumzia habari ya mwanamume, tunazungumzia mtu mwenye jinsia ya kiume. Mtu yeyote ambaye Mungu amempa jinsia ya kiume, yule ni mwanamume. Kwa hiyo tunategemea mtu mwenye jinsia ya kiume ambaye anaitwa kwa jina la mwanamume ambaye Mungu alimuumba, ndani yake paathiriwa na uwepo wa kitu ambacho kinaitwa roho ya ubaba. Na kwa maana hiyo hatuna haja ya kuanza kufikiri kwamba mwanaume mmoja anaweza kuwa mwanamke hati kwa sababu ameonekana na jinsi za kike. So long as ana uume, so long as ana jinsia ya kiume, Maanake yule ni baba, yule ni mwanaume katika hiyo jamii. Kwa hiyo Mungu aliumba hawa watu wawili, mwanamume na mwanamke. Na mwanamume alikuwa jinsia ya kiume na mwanamke alikuwa jinsia ya kike. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuchanganya hapa. Na wanaume wote ambao wameumbwa kwa jinsia hiyo, katika ulimwengu wa roho, katika maisha ya imani, katika misingi ya kiimani, katika misingi ya kibibilia, wamebeba roho ya ubaba ndani yao. Yaani Mungu ameweka the spirit of fatherhood in them. Kwa hiyo tunategemea kila mtoto yote wa kiume aliyeumbwa na Mungu, kila mtoto yote wa kiume aliyezaliwa na mwanamke, tunategemea ndani yake tuone roho ya ubaba. The characteristics of fatherhood has to be manifested. Lazima zionekane ndani ya mtoto. Kwa hiyo wewe mzazi ambaye umepata mtoto wa kiume, hata kama ni single mother, hauna mume katika nyumba hiyo, lakini watoto wa kiume, hakikisha una invest uwezavyo the spirit of fatherhood ndani ya mtoto wako wa kiume mpaka anapokuwa, anapoenda kujitegemea, ajue kwamba yeye ana jinsi ya kiume, na kama ana jinsi ya kiume, kwa hiyo yeye ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nakufundisha hiyo the spirit of fatherhood in men, roho ya ubaba ndani ya mwanaume. Na kuna baadhi ya vitu, kwa utafiti tu mdogo, kuna baadhi ya vitu nimechagua tu vitatu, lakini unaweza ukapata vitu vingi zaidi ambavyo ukiviona ndani ya mtoto wa kiume, maana yake nini? Maana yake yule mtoto anakuwa anabeba roho ya ubaba baadaye. Tunaanza kwa mfano, kitu cha kwanza, mambo ambayo tukiyatazama kwa mtoto wa kiume tunasema huyu ana roho ya baba ndani yake. Mwanaume yeyote, nimesema kwamba anatambulika kwanza kwa jinsi ya kiume. Hatambuliki tu kwa sababu amevaa suruali, lakini kwa jinsi ya kiume. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye amebeba roho ya ubaba, mfano wa Mungu Baba, ndani yake ana tabia za uongozi. Sina maana kwamba wanawake hawezi kuongoza, lakini tabia ya Mungu ndani yake ya uongozi, kwa sababu Mungu yeye alitumika kuongoza wana wa Israeli kwa njia ya mkono wa Musa, kuwatoa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo ile nguvu ya uongozi ya Mungu Baba imeachiliwa kwenye tabia ya mtoto wa kiume yeyote. Na ndio maana tunategemea kwenye nyumba, tunategemea tuone mwanaume anavaa zile characteristics za uongozi. Na Biblia iko dhahiri hapa. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza na sura ile ya 11 na ule mstari wa 3. Tutatembea pamoja taratibu tu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11, kitabu cha Wakorinto wa kwanza na sura ile ya 11 na mstari ule wa 3. Korinto wa kwanza 11 na ule mstari wa 3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ana maana gani? Paulo anaelezea kwa Wakorinto kwamba ili nyumba ya huyu baba iweze kustawi, kuwa na uongozi mzuri, hahitaji tu kwamba ana mbwembwe za kuongoza, lakini lazima adipendi kwa Mungu Baba, adipendi kwa Yesu, ili Yesu ainvest spirit of fatherhood ndani yake, aziimarishe. Kwa hiyo anapotoa maongozo na maelekezo kwa mke wake, kwa familia yake, hatoi tu kwa sababu amepata haya maelekezo kwenye baa, hatoi tu kwa sababu amepata maelekezo yale mtaani. Anatoa kwa sababu yeye ana mahusiano mazuri na Baba, Mungu Baba aliyeachilia roho ya ubaba ndani yake. Kwa nini hatujawahi kusikia Mungu anaitwa, labda ukaanza ibada ukasema tuanze ibada hii kwa ajili ya Mungu Mama? Hamnaga kitu kama hicho. Ni Mungu Baba. Mungu Baba anajiidentify kwa namna hiyo. Kwa hiyo ili mwanaume yeyote aweze kujawa na roho ya uongozi mzuri bila kunyanyasa watoto wa kike, bila kumuumiza mke wake, bila kuleta mateso kwenye familia, ni lazima, this is the first and foremost, ni lazima huyu mwanaume awe na roho ya kumtegemea Mungu anayeachilia uongozi ndani yake, kwa kuwa Mungu yeye ni kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda taratibu, tunasogea, tunasogea. Ukisoma pia katika Wakorinto yeye ambaye amezungumza ni kwamba Mungu yeye anaachilia spirit of fatherhood ndani ya mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume atakuwa kiongozi. Kwa mfano, Unaweza ukawatazama watu wadogo wanacheza mtaani. Ukiona mtoto wa kiume yeye anasema mimi nitakuwa mama, jua kuna shida kwake. Ni lazima utasikia anasema mimi nitakuwa baba. Utasikia anasema mimi nitakuwa kiongozi. Unasikia anasema mimi nitafanya hivi. Kwani kwa sababu ndani yake ameumbiwa hivyo. Lakini mtoto wa kike hata kama ni mdogo utasema ha, huyu atachukua majukumu yale ambayo yako ndani ya characteristic ya motherhood. Jambo la pili ambalo tunahitaji kulitazama kwa nafasi ya characteristics za fatherhood ndani ya mwanaume ni utoaji. Biblia iko wazi kabisa, utoaji. Ukisoma katika Timotheo, kitabu cha Timotheo wa kwanza na sura ile ya 5 na mstari ule wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza watu walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Lakini ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16, Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kuwa nature ya utoaji ni tabia ya Mungu, uongozi ni tabia ya Mungu, utoaji ni tabia ya Mungu. Na yeye alipohitaji kuiongoza familia yake iweze kutembea katika kusudi lake, aliamua kutoa, akamtoa mwanae kwa ajili ya kanisa, ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye anatembelea katika roho za ubaba ni lazima awe na spirit of giving, awe mtoaji kwa watoto wake, awe mtoaji kwa familia yake, awe mtunzaji wa nyumba yake, awe mtunzaji wa familia yake, na Mungu ataendelea kuachilia baraka kwa huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoaji. Na sasa hivi tumekuwa na kizazi cha vijana wengi ambao hawataki kujishughulisha, wanatamani wapewe tu maisha bure, wanatamani tu wabeti waone hela zinaingia kwenye akaunti yao, wanatamani wapate wanawake ambao wana fedha hata kama wanazidi umri, ili mradi wameweza kuishi nao. Hiyo ni ukosefu wa ile spirit of fatherhood, na ndani yao wakishaikosa ndio wanashindwa kuwa na management ya utoaji kwenye maisha yao. Na Mungu leo anatuambia wanaume mnaonisikiliza leo, wewe unayenitazama mtoto wa kiume, uwe na spirit ya utoaji ndani yako. Mungu akusaidie uongezee spirit ya utoaji, upate ufanikiwe, ufanye kazi, upate hela, ufanikiwe, na upate kuwa mtu ambaye Mungu anakutumia kwa ajili ya utoaji. Na jambo la tatu na jambo la mwisho katika vitu vinavyokutambulisha kwamba wewe una spirit ya umungu, ya ubaba ndani yako ni upendo. Upendo, love, compassion, ni upendo. Na katika Yohana 3:16 anasema hata aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa hiyo kama ni mwanaume umeoa, una familia yako, mwanaume yeyote lazima aachilie pendo kwa mke wake. Ni lazima aachilie kitu cha kimungu kwa familia yake, apende familia yake. Timotheo anasema yule asiyetunza nyumba, asiyemtunza mtu wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Maana yake yule asiyependa, asiyetunza familia yake ni mbaya, asiyetoa, asiyejali. Lakini Mungu akupe neema ya kuwa na upendo kwa familia yako, kuilinda na kuitunza. You have to protect your family. You have to make sure that your family is safe. Kwa nini? Kwa sababu hizo ni tabia, ni asili za Mungu. Ni asili ya Mungu kutoa, ni asili ya Mungu kuongoza, ni asili ya Mungu kupenda, ni asili ya Mungu kulinda. Kwa hiyo Mungu akupe neema hiyo na Mungu akusaidie katika familia yako. Piga vita uwezavyo. Kuvaa suruali, narudia, kuvaa suruali haikutambulishi kwamba wewe ni baba. Kinachokutambulisha kwamba wewe ni baba ni ile the spirit of fatherhood in you. And that spirit of fatherhood haiji tu kwa sababu umeiokota mtaani. Ni lazima uwe na mahusiano yako na Mungu. Na ukiwa na mahusiano yako na Mungu vizuri, Mungu anaachilia kila kilicho asili yake kinakuwa ndani yako. Na kikiwa ndani yako, tunaamini mke wako atapata kutoka kwako, watoto watapata kutoka kwako, na familia yako itasogea, na familia yako itakuwa, na Mungu atakubariki. Kuna baadhi ya vitu vichache na ama niviongelee kwa haraka sana, vitu ambavyo vinaweza kukuondolea roho ya ubaba au kukupofusha usiweze kusimama katika roho ya ubaba. Jambo la kwanza ni kutokujikubali. Kuna wanaume wengi hawajikubali. Anajitazama kwamba labda mimi sitafaa kwa jamii. Anaonekana kwamba labda yeye hastahili. Anaonekana kwamba labda yeye yuko ovyo. Kutokujikubali. You have to appreciate yourself. Na hapa amesema katika Timotheo wa pili sura ile ya 5 mstari wa sura ile ya pili mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 15. Hebu nikusomea hapo utasikia. Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 5 inasema hivi: Sura ya mstari wa 15, very sorry, anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiwe na sababu ya kutahayali, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo usijione mnyonge, hakikisha unajiona umekubalika, unaweza kufanya. Kama ni kazi, kama umeoa, una familia yako, make sure for the way you are, una appreciate na unaweza kusimama. Lakini jambo lingine ni kutegemea akili. Tumekuwa na watu wengi ambao wanategemea akili, wanategemea mitandao. Unakuwa na mke wako wategemea tu mitandao ya kijamii kuongoza, inaongoza mpaka familia yako, baada ya kutafuta utegemezi kutoka kwa Mungu. Ni lazima ile spirit of fatherhood ndani yako itaondoka. Kwa hiyo kutegemea pia akili. Na ukisoma katika Mithali sura ile ya 23 na mstari wa 4, Mithali sura ile ya 23 na ule mstari wa 4 inasema hivi. Mithali 23 na ule mstari wa 4 inasema ya kwamba usijitabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Usijitabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Maana yake kwa Kiingereza anasema labor not to be rich, cease from your own understanding. Lazima upambane kumtegemea Mungu akupe ufahamu namna ya kuenenda, na ukiweza kuvuka hapo, ninakuhakikishia kabisa Mungu atakujaza ile roho ya ubaba ndani yako. Lakini jambo la mwisho ambalo linaweza kukuondolea ile roho ya ubaba ndani yako ni kutomjua Mungu. Ni mwanaume umeoa na familia, msali nyumbani kwenu, haujawahi kwenda ibada, ni mtu ambaye hujali mambo ya imani. Kutomjua Mungu nayo ni changamoto ambayo inakuondolea ubaba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo asili wa ubaba ndani yake, na yeye ndiye anatoa kwa ajili yetu ili sisi tusambaze kwa familia zetu, kwa watoto, kwa wenzi wetu. Kwa hiyo kutomjua Mungu pia ni sehemu mojawapo ya kuondoa roho ya ubaba ndani ya mwanaume. Na hapa utasoma pamoja kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na mstari ule wa 21. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 21. Ayubu 22:21 inasema, Ayubu 22 na mstari wa 20, mjue sana Mungu. Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndiyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndiyo mema yatakavyokujia. Nakutakia baraka za Mungu. Ninakuombea mwanaume mwenzangu unayenisikiliza na kunitazama, kijana uliyeko mtaani. Maisha haya yanahitaji kumsikia Mungu anasema nini kwako, na Mungu atakusaidia. Na kama utahitaji kitabu hiki utakipata kwa hela ndogo tu, kitakusaidia kuvuka kiroho na katika maisha ya kawaida, ili uweze kufikia kwenye destiny ambayo Mungu amekuweka kama mwanaume. Una thamani sana kwenye jamii, una thamani sana kwenye kanisa, una thamani sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu tunazo nguvu za kumshinda hata adui. Tunao uwezo wa kulijenga kanisa, tunao uwezo wa kuongoza na kupromote vipawa vya wale wanaopatikana katika nyumba zetu. Mungu akusaidie, Mungu akufanye kuwa mwanaume imara, Mungu akaujaze roho ya ubaba ndani yako. Watakapopita kila mtaani wajue kuna baba hapa amepita, sio mwanaume tu kapita, baba kapita ambaye ana kila aina ya qualities ambazo Mungu anaziachilia. Na Mungu atakusaidia na Mungu atakufanikisha. Na kutakia mafanikio na kutakia neema ya Mungu katika nyumba yako. Amen. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, pokea heshima na enzi na mamlaka kwa ajili ya kuleta uzao wa watoto wa kiume katika dunia hii. Ninawaombea familia zote zenye watoto wa kiume ambao zimezaliwa katika generation hii yenye changamoto ya ushoga. Ninakusihi Mungu uliye hai, ukasimame kwa ajili yao, ukawatetee na kuwavusha katika kila ambacho wanapitia, katika makuzi wakiwa shule, katika makuzi yao wakiwa vijana mitaani, na hata pale wanapooa na kuwa na familia. Roho ya ubaba ukaiachilie kwa watoto wa kiume, ili maisha yao na familia zao na uweza wao uendelee kutoka kwako, kwa kuwa wewe ndiye baba wa dunia nzima. Wewe ndiye baba uliyetuumba, nasi pasipo wewe hatuwezi jambo lolote, lakini katika wewe tuna nguvu na tuna ujasiri wa kwenda na kutenda sawa sawa na kusudi lako. Bariki familia zote ambazo zina watoto wa kiume na wa kike. Bariki nyumba zote ambazo wanalea na kuzalisha vipawa na uweza mwingi. Pinga kila hila za yule adui zinazotafuta kuharibu leo Baba ndani ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, usikie kuomba kwetu. Amen. Ukihitaji kupata ushauri, maombi na maombezi pamoja na kutoa sadaka kwa ajili ya huduma hii ya Family of Praying Women, unaweza kuituma katika Namba yetu ya huduma 0787 460581. Lakini pia ukihitaji nakala ya kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 tu. Kitakusaidia wewe mwanamke kusoma na kuomba, wewe mwanaume kusoma na kuomba, lakini wewe kijana pia kusoma na kuomba, ili uweze kufika katika destiny ambayo Mungu amekuwekea. Tunakuombea baraka za Mungu. Utatumia namba hiyo hiyo kupiga simu na tutakufanya delivery kwa mahali utakapokuwa sawasawa na namna utakavyotuelekeza. Nakutakia baraka za Mungu na Mungu akubariki sana. Amen.